Ili kuwasaidia wakulima, serikali kupitia kwa hazina maalumu ya utafiti NRF imefadhili shirika la ustawishaji kilimo na mifugo kwa muda wa miaka 3 ili kuimarisha ufugaji wa ng'ombe aina ya Sahiwal huko Transmara Kusini chini ya mradi maalumu wa kuzalisha mifugo katika eneo hilo. Mpango huo unahusisha matumizi ya teknolojia maalum mbali na mbinu za kisasa za utungaji ng'ombe mimba yaani AI.
Kupata siku hizi ndume pia ni ngumu. Utaweza enda Naivasha ukose ndume ama huna pesa, lakini AI unapata kwa njia rahisi sana. So AI ni kitu cha maana sana, tumefunzwa, hata tumefunza wakulima wengine, tumeambia AI ni kitu cha maana sana, kila mtu ataweza pata hizo Sahiwal kwa njia ya haraka sana.
Mbinu hizo mpya zimechangia kuongezeka kwa ng'ombe aina ya Sahiwal mbali na kustawisha mradi huo na kuinua jamii hiyo kiuchumi.
And now farmers benefited from that. They get more money now, they get more milk, and they also get more meat in case they slaughter a cow than sometimes back because of the kgs of animals right now. Another benefit is that they are also being trained. Like for example, the farmers within the 12 clusters, they have been taken to Naivasha through Dr. Mbugu program to be trained on how to do this farming, which is now commercial, because for Sahiwal breed, it is purely we are moving from the ordinary to a better one, which is the confined, because now we have conventional and also we have an open area farming. Now we
Ole Nagida ambaye mwanzo hakuamini kama mradi huo utafanikiwa, alisema umemsaidia kupunguza gharama ya kusafirisha fahali kutoka maeneo kama vile Naivasha hadi Narok. Alisema imekuwa ikimgharimu takriban shilingi 70,000 kusafirisha fahali mmoja. Brian Nzioki, Undugu TV.